Saa hizi kuna by election kule Malava. Tumefanyia madharau ambayo mimi sijawahi kuona. Wametoa mtu kutoka Turbo ambaye hana cheo chochote katika serikali. Yeye ndiye anapanga Mudavadi, ndiye anapanga Wetangula, anaamusha watu wetu viongozi ati wacheze. Wamama anasema pinduka hivi tuone, pinduka. Na wao jamaa wako hapo. Mimi na imagine kama kutakuwa na mlo yeyote atatoka hapa aende kule Turbo, kama kuna election au by election, aenda afanye ile madharau ambayo tunaonyeshwa hapa. Na ile madharau ambayo tunaonyeshwa, watu wetu wanafurahia, wanapiga makofi. Mpaka imefika mahali watoto wetu wakiona Khalwale anatukana, wanajua tu kwamba viongozi wa Luhya ni watu wa kutukanwa. Hata watoto wetu wenyewe hawana ambition at all. Hawana ambition, hawataki uongozi. Ndiposa mniambia mtu anakuja hapa miezi mitatu na anachaguliwa kuwa MP, hata hamjui. Lazima tulee uongozi watu wetu. Lazima tulee uongozi. Yule mtu ambaye anajua omundu omanyile ali khukikona khufuana khuriena. Utamu wa uongozi ni kupata ile kiti kubwa. Ili watoto wetu ambao wamesoma hawa, wakati tunaajiri unapata nini? Nafasi. Saa hizo wameajiri jeshi kwa mfano. Kama yule mkubwa wa jeshi Bwana Kahariri ni mwanaume, maana atakana kuwa mwanaume, aenda atoe list vile walichukua recruits pa sub county. Tujue Likuyani walichukua wangapi, Lugari wangapi, Malava wangapi, kule Ikolomani wangapi, si ndio? Mpaka ifike 12 yote. Hata counties pia waseme ni ngapi na wapige toto tujue ni ngapi. Hiyo inaitwa transparency. Lakini saa hizi utapata hapa Likuyani walipeana nafasi 4 ambayo watu walinunua kwa nje, hata watoto hawakupewa. Wenye walipewa hata nyinyi hamwajui. Ukienda Kericho wamewapatia nafasi 187. One sub county. Tumeelewana? Hao ndio wanachukulia mchana, ikifika usiku iko basi. Ile Wetangula kwa sema atakuja na anajua kuna kuanga na basi ya kuja kuchukua vijana kupeleka wapi? Huko. Sasa inakuwa tabu kama umechukua Uluya wanne kwa mfano na jamii nyingine watu 100 na una promote. By the time inafika kwa cheo ya brigadier, au Waluya wanne wote waliretire, walienda, wameretire na wengine bado 50 wako hapo. Ndio mnaona katika level ya juu, ngazi ya juu, huwezi pata Mluya huko, hakuna mabrigadier Waluya Kenya ile wafike 20. Kama mimi nadanganya walete list. Hawafiki 20 kwa sababu gani? Mnachujwa wakati wa recruitment, wanachukua watoto wachache wachache, wanatolewa pole pole, ikienda ikianguka inakwisha yote. Huwezi pata kiongozi huko. Ubwami bila kuangalia. Saa hizo Ruto amepanga mkubwa wa jeshi ambaye anakuja baada ya Kahariri atakuwa ni Mkalenjin kwa sababu ni army commander, na nafasi ya army kutoa mkubwa wa jeshi itafika baada ya huyu kuondoka automatic. Ameenda akamchukua sijui from where, akampromote haraka, amekuwa army commander. Amengojea tu kuwa nini? Mkubwa wa jeshi. Na nyinyi Waluya bado mtaona hata yule aliweka kama deputy hata kuwa, kwa sababu yule deputy wa jeshi saa hizi ana retire. By the time wanazunguka wafikie kwa Kenya Air Force, huyu mzee atakuwa ameretire ameenda nyumbani na hakuna mwingine huko. Efo kumba wala bintu samuulira ta, kubola samuulira ta. Amuziki. Amuziki. Watu wetu jishike sikio useme hii kura yangu 2027 lazima iniokoe. Wacha kusikiza propaganda ya matusi. Unasikia watu wanapiga piga kelele hapa ni watu ya kutumwa kuja kuchanganya Waluya. Sikia sauti yangu, sauti yangu mimi I speak from my heart.
Yes, party of action.
Mimi leo, mimi sio lazima nikuwe hapa Kakamega leo. Sio lazima nikuwe Malava, mimi ni kama na Trans Nzoia. Ningekuwa nimeenda kucheza golf na wenzangu. What am I doing here? Kwa sababu roho inauma mimi. Ni roho inaniuma kwa sababu tuko na nguvu kwa mikono yetu na hatumii. Hatutumii. Hatutumii. Hiyo kazi tunafanya ya watchman, ya maid, ya kuchimba makaburi sio kazi mbaya. Lakini wacha watu wengine pia wafanye kwa maana namna gani? Tuna balance. Pia sisi kuwekwa kwa jeshi, wengine wachimbe kwa makaburi, wengine wafanye, na Kenya inaendelea, si ndio?
Saa hizi TSC inaajiri walimu wale ambao ni permanent and pensionable, wanachukua barua wanapatia ma MPs ambao wako kwa serikali, wanapelekea watu wao, wengine wanauza. Hii yetu 30% maziwa huwa inapeanwa, lakini hatuna pesa ya kununua. Viongozi wetu wanafanya nini? Wanauza. Alafu ile ya maskini ya mwisho sasa, watu yetu sasa maskini amesoma, ameuza shamba, umeuza mali yote, wakati wa kurecruit wanasema yeye ni intern, anapewa kandarasi ya miaka 2 at intern, analipwa 17,000 shillings, na huyo wa permanent pensionable analipwa shilingi 70,000. Sasa watu yetu, hii equality itafika siku gani? Ndio mimi nawaambia 2027 ni wakati wa kujikomboa. Rais Ruto alitoka university akaingia kwa siasa, hakuna kitu kingine ameshawahi kufanya. He doesn't even know how to govern. Mimi mwenyewe mko na Natembeya amefanya kazi kwa serikali 26 years.
Oh yes, administrator.
Proved kabisa, track record ina metameta tu. Sasa mnauliza nini ingine? Naenda kujifunza nini?
Napenda hivyo.
We can run this Kenya mpaka Kenya ikuwe a respected country vile inatakana kukua. Bila guesswork, bila nini. Lakini for other Kenyans to take us seriously, watu yangu, lazima mdemonstrate kwamba tuko pamoja. We have to demonstrate kwamba we are together, we are going to vote together. Hatutaki madoadoa mingi mingi, huyu ameenda huko, ameenda huko, hapana. Saa hizi Ruto akiongea mambo ya ukweli anakuja na kukamata. Wanakushika, wanakufinya finya huko, hatuziongee. Na ile kitu ambayo nasema ni ukweli. Watu yangu, wacha niwaambie watu ya Likuyani, mimi ebu ni bawelo mlamu mbele ya Mwenyezi Mungu, sijawahi hata kuchukua hata ndururu kutoka kwa Ruto. Hata ndururu. Nikikuwa DC, nikikuwa county commissioner, hata saa hizi mbele ya Mungu ambayo ako hai, sijawahi kuchukua ndururu kwa Ruto ama mtu wa Ruto, na sitawahi. I will never. Sitawahi. Sitawahi. Na hata Ruto, hii Trans Nzoia yetu hakuna mradi hata mmoja ametufanyia. Zero. Lakini wakati wanaitisha ushuru, sisi wote wanalipa ushuru. Wakati wa kuleta maendeleo wanasema huyo kwa upinzani haupewi chochote, huyo kwa serikali apewe kitu. Mbona waseme kwamba watu wenye wako kwa upinzani pia wasilipe ushuru? Ndio balance vizuri, si ndio? Mimi niko under surveillance 24/7. Nafuata na wale watu wa news, huyu jamaa alikuwa anaongea. Wananita, hata nikienda kwa choo wanajua natembeya kwa choo. Nikipiga simu wanasikiliza simu yangu 24/7. Wanasikiza. Hata unaongea tuna msichana bwana. Wanasikiliza. Mimi sijawahi, wala ambao wamekula pesa ya Ruto watuambie, maana labda wako na uhusiano huko wanajua inaendelea namna. Mimi sijawahi. Leo hii wakisema kwamba wala ambao wamekula pesa ya Ruto wakufe wote, mimi sitakufa. I'll be alive and I'm swearing before God. I have never and I will never. Nikikuwa county commissioner kule Narok, na mimi naona Wamasai ati wameenda kwa UDA. Hao Wamasai nikiokoa msitu wa Mau, Ruto alikuwa deputy president. Alikuwa ananipigia simu kila jioni kutusi mimi. Sema nimefanya makosa, we are going to sack you, you are going to do what? Naambia fine, you want to sack me, I was not born a county commissioner, life must continue. And not every Kenyan is a county commissioner anyway. And they are surviving. Uhusiano yangu ilikuwa mbaya, mpaka saa hizi ni mbaya, na mimi sitaki ile ya madharau ya kwamba sisi Waluhya tuongea umoja ya Waluhya ni makosa Natembeya anashikwa. Lakini wengine ukienda kule kwa wao kwa Kalenjin kule kiongozi yao ni Ruto, si ndio? Ukienda kwa Jaluo kabla mheshimiwa na Raila akufe alikuwa kiongozi wa Jaluo. Ukienda kwa Wakamba kuna Kalonzo Musyoka, si ndio? Sisi Waluhya wameweka watu wawili huko mbele, maziwa lala wawili. Wawili. Hao majamaa hata ukiwauliza atoe mtoto mmoja hata jirani yake kule nyumbani mmoja ambaye amelipia fees mmoja, hawezi sema. Hamna hawako. Lakini wakati wakihesabu kama walio wako ndani ya serikali wanasema huyu ako kwa serikali, huyu ako, walio wanalalamika namna gani? Those positions ambao ziko useless, we do not need them. Hatutaki. Na yule ambaye atakuja hapa kutafuta kura hapa kwetu, 2027 utakuja na formula. Maana hii ni mlango tunaweka kwa nyumba yetu. Utakuja kunock, utakuja kuingia ni kama unaenda kwa choo. Utaknock. Na sisi tumesupport wote, tumesupport viongozi wote ambao walikuwa kwa uongozi, si ndio? Wakati wa kusupport Mluya zimefika. Kwani Mluya hawezi kuwa supported? Kwani nyinyi wa mama, hao mama ambao wamewazaa marais wanabebanga aje na nyinyi mnabeba aje? Si mnabebanga hivyo hivyo tu. Miezi 9, miezi 9. Barura au mwezi mrura. Ama namna gani? Sasa mambo ya uoga sisi tulitoka huko, tumeamua barabara ni hiyo, lakini wakati tunafanya mambo kama haya, wale wenye wanakula Mluya pia wako ndani ya Mluya. Mimi nimeenda kule nataka kushika matunda niletee watu yangu, na Mluya mwingine amekamata longi yangu anafuruta chini. Sasa mimi tapata matunda ama nashika. Sitakuwa tu wangwana ama namna gani?
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada nama vuta hizo ma.